And residents of Kolanya in Busia County have raised an alarm over rising insecurity linked to changa'a dens, illegal casinos, and a booming bhang trade among the youth. They have attributed the problem to a porous border, which facilitates the smuggling of illegal substances. Teso North Sub-County Police Commander Charles Chepkonga has ordered the immediate closure of unlicensed casinos and changa'a dens, which are allegedly hubs for criminal activities.
Jina langu ni David Emeje, mwenyekiti.
Kwa watoto wetu ambao wako wanaenda kwa mashule, because of the negligence of the parents, wana neglect watoto na watoto wanabaki wakitangatanga kwa manjia. We are requesting as the voice of women that let these parents be arrested and be taken to court to answer charges of negligence.
Idadi ya maafisa wetu hapa Kolanya ni wachache sana. Idadi nafikiri ni maafisa wanne tu. Tukipata police station Kolanya, na kabla tupate police station, maafisa waongezwe hapa Kolanya, kwa sababu we want to maintain that security within.
Ningeomba tu ya kwamba nyinyi wananchi wa hapa kupitia community policing, kwa sababu nimeona iko hapa, watu ya nyumba kumi na pia village elders, tukisaidiana machiefs na assistant chief, sisi sote tuungane tupigane na haya maneno.
Still in Busia County and Teso North Deputy County